Lakini mimi ni mwanasiasa na nimepita jando la siasa. Jando la siasa ni lile la kwenda kuchaguliwa mbele ya wananchi. Kule tunafundishwa unyenyekevu na kujishusha, ndio jando la kisiasa. Kwa hiyo ukichaguliwa, Mheshimiwa Kubenea, as long as unajua kuna wakina mama, kuna wazee, utajifunza unyenyekevu hata kama una kiburi. Kwa hiyo sisi wachaguliwa ambao tumepigiwa kura, tumepitia jando la kisiasa, kwamba tunajua kwamba ni muda gani tujiheshimu na muda gani wa kufanya jambo gani. Na ukipita jando la kisiasa huwezi kutukana mbele ya hadhara au kudhani matusi ni moja ya credit ya kupandisha cheo. Hilo hatuwezi kuamini hivyo. Ni bora tusiwe na cheo chochote kuliko na kuwa mtu ambaye anatukana. Lakini tuachane na mambo kama anavyosema matusi, sijastaajabu kwa sababu sikualikwa, na mnaweza mkanichukulia kauli yangu kwamba nilivamia shughuli ambayo sio ya kwangu, na ndio maana sikuenda, silalamiki kwamba kwa nini sijapewa kusalimia. Ila ukweli ni kwamba walichopanga waziri, walichopanga na viongozi wengine wa serikali nisiongee, ni hiki kifuatacho. Dar es Salaam hivi viwanja viko wilaya zote tatu. Hivi viwanja hati yake imeandikwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, viko vitatu hivi viwanja vya nje. Nataka nimsaidie Mheshimiwa Rais kwamba uamuzi wake wa kuwasaidia wale kuwajengea nyumba tunaunga mkono, lakini hata sisi tulikuwa nao, na kilichotokea pale ni tofauti na wanachoambiwa. Na leo nisiposema, huenda watu wale wale watakuwa wanamngomea kila siku rais. Kwa jambo hili niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais, watu walilenga kumpotosha na kutengeneza chuki na giba dhidi ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, na kisha wafahamu tabia walioifanya, siku nyingine hajiami nao, hajiami na Lukuvi, hajiami na Makonda, hajiami na DC. Hivyo viwanja nje ambavyo viko manispaa ya Kinondoni haviko Kinondoni peke yake, viko Ilala, sehemu inaitwa Mchikichini, pembeni ya TBL. Hivyo viwanja nje haviko Kinondoni peke yake, viko Temeke pale mahakamani nyuma ya polisi pale, viko pale viwanja vya namna hii. Vyote viwanja hivi vilitolewa mwaka 58, lakini katika ugatuaji wa madaraka kwenye sheria baada ya mwaka 82, sheria namba 8 ya mwaka 82 ilipotengenezwa, moja, ugatuaji wa madaraka kwenye katiba kwamba madaraka yote yaende kwenye local government, ilikuwa ni kuhakikisha serikali za mitaa zinajitegemea, na kugawia nyumba zile na viwanja hivi ilikuwa ni kutengeneza uwezo wa kiuchumi wa halmashauri katika kujitegemea, ambayo serikali hiyo ya CCM mazumuni tunaamini hayo hayo na hakuna mtu anayepindisha. Lakini kwa nini Magomeni Kota sio Ilala, sio Temeke? Temeke wamewaondoa wapangaji bila fidia, bila chochote. Temeke wamewaondoa wapangaji bila fidia, bila chochote. Ilala wapangaji wameondolewa, wako mahakamani mpaka leo, kesi haijaamuliwa wa Mchikichini na wameshaondolewa. Kinondoni nikiwa diwani, sio meya, mimi jambo nimelikuta meya Londa kipindi hiko ndio limeanza, akaja meya Mwenda. Leo ukimpanga mtu aanze kwenye adha ya kukashifu na kutukana kiongozi mwenye miezi 7 Kinondoni, kwa kweli itakuwa jambo la ajabu sana sana. Kinondoni wakaingia Boga Street, nathubutu kuisema hivyo, ni mkataba wa Boga Street, mkataba wa ajabu kweli kweli. Wale wakazi wa Magomeni Kota ni wapangaji wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, walikatiwa maji na umeme tangu 2007, maji na umeme. Wamekaa pale miaka 10 wakiwa hawana umeme, hawana maji, na mahakama ndio iliyosema makazi yale hatarishi kwa wananchi, yamejengwa tangu kipindi cha ukoloni, yaondolewe yajengwe mengine. Na mahakama ikishasema eneo ni hatarishi kwa wakazi, TANESCO wanaondoa umeme, DAWASCO wakaondoa maji. Lakini wananchi waliwaambiwa wapishe, na nyumba yale yanaanguka, na nyumba zingine, mimi zile nyumba nimezikuta kabla hazijabomolewa. Katika nyumba 644 mnazoambiwa nje, nyumba zilizokuwa mpaka mwisho watu wamegoma hawajaondoka hazizidi 50. Nyumba nyingi zimebomoka vigae, zimeanguka zenyewe, watu wameondoka. Kinondoni wakakubaliana kuwalipa kodi wapangaji wao. Yaani mpangaji unamwomba renovation kwenye nyumba yako, anakugomea kuondoka, anakwambia nilipe kodi na kwenda. Kinondoni wamewalipa wale milioni 700 ya kuondoka kama kiinua mgongo, kitu ambacho halmashauri mbili za Dar es Salaam hawajafanya. Ni Kinondoni peke yake tumewalipa wale milioni 700 kama kiinua mgongo waondoke. Kuwalipa milioni 700 ilikuwa ni kwa dhumuni kwamba Wakirudi watakuta wamejengewa nyumba ambazo hizi leo juzi Mheshimiwa Lukuvi ndio alikuwa anasema kwamba wao wamefanya jambo kubwa la kuwajengea nyumba. Hii document ni ya 2011. Document hii inaonyesha kwamba wakazi wale wangejengewa nyumba na wangerudi kama wapangaji. Tunachomwambia Mheshimiwa Rais, hakuna mtu alifanya utapeli. Madiwani waliokuwa, mimi kipindi hicho sio meya, nilikuwa diwani wa Kinondoni, nalijua jambo hili. Mheshimiwa Kikwete alichukua madiwani wa mipango miji kama aliyekuwa mwenyekiti wangu, akawapeleka Indonesia, akawapeleka na Romania. Kikwete ilikuwa ziara ya presidential visit, kuwapeleka Indonesia na Romania. Kule walikoenda Romania, walikopelekwa na Kikwete, walirudi na mwekezaji kutoka Romania. Hii document ya mwekezaji anaitwa Blue Marine. Mnaweza mkasearch kwenye mtandao kama ni tapeli, kama itakuuziwa, na mkataba huu upo, mnaweza mkatoa kopi ili kuweka ukweli sawa. Maana tumeambiwa manispaa ya Kinondoni ni wakatili, watesaji, ni watu wasiojali, matapeli walikuwa wanauza ardhi. Mkataba ni huu hapa. Kwa sheria za serikali za mitaa ambazo mimi meya na mkurugenzi na madiwani wote hatuna mamlaka kuingia mkataba kama huu. Huu mkataba utakiwa upitishwe na waziri wa TAMISEMI tangu 2014. Hadi leo ninapoongea nakala ipo kwangu, nakala ipo mezani TAMISEMI. Huu mkataba ungesainiwa 2013, leo kuna magorofa hayo, wale wako ndani. Huu mkataba uko TAMISEMI mezani, haujawahi kusainiwa. Na mimi kwenye kikao cha ALAT Dodoma nimemuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali kwamba kuna miradi ya uwekezaji serikali za mitaa tumefanya, dokumenti zimekwama kwenu, tusaidieni zipite. Wawekezaji wamekaa wanataka kujenga hayo majengo, tuna wapangaji kule wanasubiri kuingia. ALAT ilikuwa mwaka huu mwezi wa 5. Swali hilo kama kuna vyombo vya habari vilikuwa Dodoma, warejee swali langu kuwakumbusha serikali kuu kwamba kuna document ipo ofisi ya TAMISEMI inasubiri kusainiwa. Mwekezaji Blue Marine aliyeletwa na Mheshimiwa Kikwete, ambaye Kikwete alifanya visit ya kuwapeleka watu wakajifunza uwekezaji Romania, na ziara hiyo haikuwa ya madiwani peke yake kusema labda walitapeliwa. Ziara iliratibiwa na ziara yote wanaoratibu ziara za rais, na ndani palikuwa na wizara mbalimbali ambazo zilishiriki ziara hiyo. Kitendo cha kutuambia kwamba palikuwa panauzwa, panatapeli, sisi ni wakatili na sisi hatujali, meya nimewaambia hili jambo ni upepo, la hasha, limetuuma sana. Na mimi naamini kwa sababu ni mpinzani, sina nafasi ya kumfikia rais, na maana ningekuwa na uwezo wa kumfikia rais nisingeita press, sababu rais amezungukwa na watu wa CCM, viongozi wa CCM, na viongozi wa CCM wamekinga wigo, wamejenga ukuta mkubwa wa kumfikia rais, na wanajua sehemu kama zile za wazi ambazo rais angeweza kujua ukweli ni upi kabla hata yeye rais hajaongea. Niongee japo ukweli dakika 3, wakanifuta kwenye ratiba kwa sababu ukweli wanaujua upo.